Diamond Platnumz ameachia video ya ngoma yake mpya Yatapita, and I'm telling you it's a movie. Moja kati ya video bora kabisa zenye storyline inayoeleweka, inayoendana na uhalisia wa kila anachokiimba. Hapa Diamond Platnumz ameturudisha nyuma kabisa enzi zile ni msanii anaye struggle, na amesema hii kwamba mwaka huu atakuwa akiachia nyimbo nyingi zenye kugusa maisha ya watu na vitu kama hivyo, na ameanza kudeliver katika video hii ya Yatapita. Sasa uchambuzi rasmi kabisa tutakuletea hapo baadaye. Kwa sasa nataka nikueleze tu kwamba video hii inaenda kwa kasi sana inavyotazamwa na watu wengi sana, wakiwemo mastaa wameikubali. So ameishare hii hapa kupitia Instagram, na naona hapa watu wengi sana wamependa kile ambacho wamekiona. Kwa mfano Jinako anasema kazi shughuli mkubwa. Naona vile vile Jux amemwambia kali sana, Louis kamwambia noma sana. Mwijaku akasema hii pisi watu wanaomba umtage tafadhali Mwambino. Unajua Mwijaku lazima huwa anakuja na mtazamo tofauti. Lil Ommy anasema kumekucha. Director Ivan ambaye ndio ameiongoza video hii amesema movie. Hii ni video ya pili ambayo Diamond amefanya na Ivan mwaka huu ambayo imetoka, kwa sababu Nitongoze ambayo ni ngoma iliyoshirikishwa na Rayvanny na yenyewe vile vile imeongozwa na Ivan, na naonekana kwamba kumekuwepo na chemistry nzuri sana kati ya Ivan na Diamond Platnumz sasa hivi. Naona Yusuf Mkule amesema kali sana, Kimkaindo anasema movie, Sekion David anasema excellent, haya ni maisha yetu halisi. Speaker wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson naye amesema superb, well done son. Eliud Samuel anasema ila tubabu twa Kichina sasa kana kutikisa kenyewe, usingekuwa wimbo ungekapiga kofi. Ile scene ya kwanza ambayo inaonesha Diamond Platnumz anapewa ujira wake pale, amepewa shilingi 10,000, amefanya kazi za viwandani, na of course kisha kufanya kazi katika kiwanda cha kutengeneza mabegi, something like that. Mimi sio shabiki yako, ila hapo umeua video ina uhalisia wa maisha, ina hisia kali sana mpaka nimelia. And by the way, wakati naitazama hii video nimesoma comments za watu, naona wengi sana wanasema kwamba wamelia kuitazama video. Video ya wimbo kama movie, halafu ina reflect maisha halisi ya sisi Wasakatonge, na tena video ya wimbo inaendana na ujumbe wa wimbo wenyewe. Kongole kwa Ivan na Diamond. I say this video is of the decade. What a video Simba, which fills out our souls. Okay, mwingine anasema hii movie nendeni YouTube, walai nendeni, very very creative. Okay, so kama ambavyo umeona mtazamo wa wengi sana ni kwamba wamependa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya katika video hii. Niambie ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi katika video? And huu sio uchambuzi by the way, uchambuzi tutakuletea hapo baadaye ambapo taipa heshima yake kwa sababu ni video kubwa na imetumia ubunifu mkubwa sana, script writing, uigizaji na kila kitu, storyline na kazi nzuri sana director Ivan. So uchambuzi wake tutakuletea hapo baadaye kidogo. Niambie kitu gani umependa, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.